Na mtazamaji, kwa muda mrefu wakazi wa vijiji vya Mororo na Ziwani katika kaunti ya Tana River wamepitia madhila na masaibu chungu nzima wakati mafuriko yanapoharibu makazi na mali yao na kuacha bila makao wala chakula. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Feisal Abdirahman, sasa serikali ya kaunti ya Tana River imeanzisha mpango maalum wa kuwatengea ardhi ya makazi ya kudumu waathiriwa hao.
Hawa ni wakazi wa Mororo wanaoishi katika kambi ya muda ya Bula Baraka baada ya gharika. Wakipitia mateso kambini, wanatueleza jinsi wanavyosubiri mpango wa gavana wa Tana River Meja mstaafu Dhadho Godhana wa kuhamisha waathiriwa hao pamoja na wenzao wa Ziwani.
Tunataka wananchi hawa kuhamia sehemu ya KBC ambayo ni sehemu ya county government. Wameweka miradi zao, kiwanja ya ndege, shule, hospitali kuanzia KBC, hiyo serikali imepanga.
Tunaomba serikali atupeleke mali ambao kwamba maji hawezi akatufikia. Tumetoroka Mororo, tumekuja Bula Baraka, bado maji inatufata.
Hivi vijiji ambavyo vimetapakaa, si kwa Orma ziko, si kwa Pokomo, zinaitwa informal settlements ambazo zamani wameishi traditional ways. They have their own traditional ways of splitting to establish a village here and there. Traditionally, we are saying hizo sasa tunataka kuviunganisha vijiji hivyo informal to a formal settlement ambapo huduma zote zitakuwa ziko pale. Kwa hiyo mwananchi atakuwa na mazingira mazuri ya maisha. Hii ndio village cluster.
Japo mradi huu umepata pingamizi kutoka kwa baadhi ya wanasiasa, Gavana Godhana anasema hilo halitamzuia kutekeleza mradi huu, akisema hatua hii ni njia ya kustawisha mji wa kaunti hiyo na kuwavutia wawekezaji kwenye kaunti hiyo.
There's already a conflict of ideas, which we have achieved. Even if I go, whoever comes is about now doing away with this one and introducing another one. And whether the people will buy his idea or will stick to this one. So there will be a push and pull between the people and the leader. So the leader that will come has to be very careful between the kind of force we have already created and the force that he will create. And I believe in this situation, those who are pro-development will win. The losers are those who are anti-development, those we call enemies of development. Those ones are losers, I can tell you.
Kwa mfano hapa mradi wa ujenzi wa mji wa Mina inaendelea, serikali ikijenga nyumba za waathiriwa na vilevile ofisi za kutoa huduma kwa umma kama vile shule na eneo la kufanyia biashara na huduma zinginezo.
This is Mororo. This is what we are calling Sala cluster. It was called Mororo then because it was the people of Mororo who are proposing where to go. But Mororo is in Sala cluster. Sombo is in Sala cluster. Sala itself is in Sala cluster. So all those people, eventually, we did agree that we call the cluster Sala cluster. But this is the plan for Sala cluster. And this plan here, it shows you where we have green spaces, where we have playgrounds, schools, public facilities, habitable areas, and everything. Everything is planned, including areas for offices for the Council of Elders.
Ni mpango ambao wengi wanaamini italeta suluhu ya kudumu kwa waathiriwa hao wa mafuriko na vilevile kuboresha hali ya kiuchumi wa kaunti hiyo. Feisal Abdirahman, Runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Tana River.
Na mtazamaji, tukitoka Tana River tuelekee